Umepigaje hapo?
Jamani, na kilo 76 mtu asicheze na mimi. Mtu asicheze na mimi na kilo 76.
Kaa hapo hapo.
Anayetaka kucheza na mimi asikie uzito wangu kwanza.
Kaa pale. Kaa pale. Baba yako atakuja atakuongezea kilo.
Jamani, mtu yeyote asicheze na mimi na kilo 76.
Sasa 76, 76 mwenyewe mimi sitoi mguu. Sitoi mguu chini. Ah, mimi sitoi mguu chini. 76 mimi sitoi mguu chini.
Fanya hivi.
Tatizo lako ni letu.
Haya, 1, 2, 3.
Twende.
Siri ya upendo, tatizo lako ni letu.
Kama ndizi umeziiba hata tungekusaidia nini?
Hamna, sijakimbia, nimeenda maili 2 tu, spidi 2 tu. Nimekuja mdogo mdogo mbona?
Sikia.
Hey.
Sisi tukifika sehemu tunasimama
Tunaingia sokoni pale.
Wapi? Soko gani?
Hivi ni sokoni pale katikati center.
Mwanzie hapa hapa.
Wanauza nini?
Yeah.
Wanauza nini hapa?
Wapi?
Mbona yeye hapo anasema mimi ndio wa kwanza. Hapo huoni vumbi. Kwa sababu umekaa kwenye vumbi, ukija kurudi nyumbani utajua kuna vumbi au hamna.
Unaweza kuona vumbi kwenye
Sasa hivi ni vumbi yoyote. Huwezi kuona vumbi. Kwa hiyo wewe sasa huoni vumbi sababu kwenye vumbi. Wewe mishikaki. Sasa mimi maji nitakunywa pale kidogo, nitakunywa na nini? Nakula mshikaki. Jamani, hapa msiakae sana, kuna uendeshaji sio mzuri hapa.
Kijana, mambo vipi? Uko fresh?
Mama anasemaje? Dogo. Dogo.
Kuna jezi hapa, beche.
Wewe Ezra.
Chukua tuko naenda hivi.
Huyu hapa Ezra mwingine sasa.
Kumbe napiga sauti kabisa. Unaongea
Milele amina.
Okay. Karibuni sana. You don't take this here photograph are not allowed. Huh?
So we don't take with the sister.
Tumsifu Yesu Kristo.
Melela amena, karibuni sana.
Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana.
Melela amena.
Habari za hapa sister?
Nzuri sana. You know, I'm sorry, but my Kiswahili is very poor. One sister will come, she can speak in Kiswahili. Me is more English.
English?
Karibuni sana.
It's okay as well.
Yes.
Asante.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Okay, you had a nice journey? Melela amena. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
So at what time you left?
Soon.
At what time you left home? This morning.
No, around 6.
6 o'clock in the morning.
No, 12, around 12.
At 12.
Yes.
It's early.
Swahili. Swahili.
So you have a group of what exactly?
Maliza naanza kutafsiri.
Yeah, what your group is a group?
Kwanza.
Tanzanite TV. Dar es Salaam Tanzanite TV. It's a media, online TV. Yes. It's called the Dar es Salaam Tanzanite TV.
Naona salamu sasa ngoja tufanye uisimani.
Yes. It's just our charity called the Siri ya Upendo.
Sababu naona
Siri ya Upendo.
Did you come already?
ambayo tumejipanga kama kwa hiyo ko najua wewe ni nani?
No, it's the first time.
Uko wapi?
Mm.
Sasa
Maji.
wewe
Nishike kwanza.
How many are they?
But you see, you resemble your sisters, no? Of course, they are sisters, but you don't resemble yourself. But yeah, I am very proud. But she's really, she's a great.
Tunasoma tunaweka hapa hivi.
Soma. Wangekuja wote.
Ile bango mara mmelitoa.
Ile ingebaki kwa sababu ndio
Mlete
inapoteza picha ya huku.
zinapotea.
nani sister anaenda kunani akasema
Ah, sawa.
tumepokea vitu hivi na
Sisi tutaongelea mbele yetu sote na watoto na nini.
Baada ya kuwa tumenani ndio inaleta mambo.
Ndio hivyo hivyo. Na watoto wakiwepo.
Na
Haya jamani,
Mtoto ukiwa hapa na sister akiwa hapa.
sasa mlete hivyo vitu.
Eh.
Tukae hapa.
Eh.
Tumekuja na miche ya sabuni, maboksi yako humo kama mnavyoyaona, lakini tumeona ni vema tuje na taulo za kike ambazo kwa Kiswahili chepesi zinaitwa pedi. Ziko pale. Sawa, asante. Tumeona ni vema pia tuje na neti za kujifunika. Asante, hizi hapa. Kaona tuje na chakula, mikungu ya ndizi hapa. Lakini katika safari yetu tumekuja na mafuta, kidumu hicho hapo, mafuta ya kula. Tukaja na maharage. Asante. Ndio, na tumekuja pia na mahindi, sijui yako wapi? Mahindi ya uji yako wapi?
Yako.
Okay, asante. Ya. Nadhani kuna vitu vingine vingine. Kuna nguo ziko hapa. Kuna na vitu vingine viko humo, mtakutana navyo ambavyo Hatujaweza kuviorodhesha vyote moja kwa moja, lakini viko hapa. Kwa niaba ya timu yote niseme asanteni sana kwa kuweza kutupokea, na sisi tumefurahi sana kuwakuta kama mlivyo. Sote sasa kama ilivyo ada, huwa tunatumia kauli mbiu yetu, tunasema siri ya upendo, tatizo lako letu. Sasa tutanyosha mikono namna hii zote kwa pamoja, nyosheni mikono namna hii.
Ehe.
Haya, 1, 2, 3. Siri ya upendo,
Tatizo lako ni letu.
Makofi. Asante sana. Bila kuchelewa nimkaribishe mkurugenzi aweze kuzungumza na kuhitimisha makabidhiano haya, kwa sababu tuna muda mfupi, na Mungu awabariki sana. Karibu mkurugenzi.
Siri ya upendo. Siri ya upendo.
Tatizo lako ni letu.
Asante sana. Nachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru uongozi wa kituo hiki cha Kalikuta kwa kuweza kutukubalia kuja mahali hapa ili tuweze kuwaona watoto wetu ambao ni yatima. Tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo tuliomba kwenu mkatukubalia. Kwa kweli tunashukuru kwa kipande hicho. Baada ya hapo, nipende pia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye pia ametulinda katika safari tangia tumejiandaa mpaka tumefika mahali hapa, lakini zaidi ya yote tumekuta na ninyi mnaendelea vizuri. Tulikuwa na muda mrefu sana tukiwa na shauku ya kuja kuwaona hawa watoto ambao wengine wanatokea katika mazingira magumu na wengine wanakuwa na matatizo tofauti tofauti. Kwa mimi kwa upande wangu kama mkurugenzi, na mshukuru Mungu kwa kuwa ametupa nafasi hii na tumeweza kutimiza lile lengo ambalo lilikuwa ndani ya mioyo yetu. Tumeitoa katika fikra, sasa imekuwa katika vitendo kama mnavyoona. Baada ya hapo, niseme kwamba tunakwenda kukabidhi hivi vitu, lakini tukiwa na dhamira ya kwamba kufika hapa sio mwisho. Kadiri Mungu atakavyotuwezesha, tutaweza kurudi mara nyingi kuweza kuwatembelea hawa wadogo zetu na watu wengine ambao wana matatizo tofauti tofauti. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuweza kuongea na jamii, kwa sababu ni nafasi ambayo nimepata. Mtu awaye yote kama akipata nafasi, lakini pia iwe ni sehemu ya programu ambayo mtu yote anaweza kaa nayo, akipata muda anaweza kaja kutembelea kituo hiki kwa ajili ya watoto hawa na kwa ajili ya watu wote wanaopatikana maeneo haya, ili tuweze kushirikiana na hawa masista wa Kalikuta ambao wamejitoa kwa ajili ya jukumu zito na kubwa namna hii. Sitakuwa na maneno mengi isipokuwa kinachofuata hapa ni kwa ajili ya kukabidhi, lakini pia kama tulivyosema katika utambulisho, kuna watu ambao tumeambatana nao. Nipende kutuma salamu kwamba vitu vyote kama tulivyoainisha vimeweza kufika mahali hapa, na tunashukuru sana kwa support yao. Dar es Salaam Tanzanite TV iko pamoja na jamii yote, na jamii ndio hii kama mnavyoona. Baada ya hapo, nipende kuanza na kimoja kwa ajili ya kumkabidhi sister ili na wengine waendelee kuchukua, ama ni mtoto.
Wacha wapokee hawa.
Okay.
Mama Josephine.
Naanza. Katika kipindi hiki pia tumekuwa na jinsia tunazingatia sana. Tumejitahidi kuzingatia na mahitaji ya jinsia.
Josephine.
Nipende sisi tumemaliza.
Eneo hili. Ili kama atakuwa na neno la kuzungumza azungumze na sisi.
Sister, sisi kwa upande wetu tumemaliza. Pengine kama kuna nani mnaweza.
Mpishe tu sisi.
Sasa msista mkubwa wa nyumba hayupo, ameenda mafungo, yuko Nairobi.
Ndio.
Sasa sisi tumebaki hapa, lakini kama sasa ameondoka, hajaondoka na ofisi, ofisi inabaki, kwa hivyo kazi inaendelea.
Sawa.
Sawa sawa.
Mwekee tu
Sawa, kwa ajili ya nani?
ndio.
Haya, Ezra.
Neno lolote tu.
Sogea hivi babu.
Kwa hivyo kwetu hatuna mengi ya kusema, ni lile neno tu la shukrani, kwa sababu nimesema nisipotoa shukrani ulimi wangu jamani, lakini ni lazima tutoe shukrani, kwa sababu shukrani, ukitoa shukrani inampa mtu moyo kuona kumbe kile nimetoa hata kama ni kidogo, kumbe kimepokelewa.
Ndio.
Kwa hivyo Mama Teresa alipenda kusema ya kwamba ukitoa, hakuna mtu ambaye anaweza kusema sina la cha kutoa, mimi ni maskini. Hata ile tabasamu unaweza kukuta mtu anasononeka labda na kila kitu kama nchi za Ulaya, lakini hana raha. Hakuna mtu anakuja kumjulia hali. Kwa hivyo ukienda tu ile tabasamu au kumsemesha maneno mawili matatu, unakuta mtu amechangamka na amepona. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kusema sina chochote cha kutoa. Hakuna maskini anaweza kusema sina cha kutoa. Hakuna tajiri anaweza kusema sina cha kupokea, kwa sababu kila mtu anahitaji kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo tuko hapa kutegemezana. Kwa hivyo kuna mwingine labda kati yenu naona mna furaha wote, lakini nakuta kuna wengine wanakuja kutoa wamenuna, lakini akija hapa anaona wengine watabasamu ya watoto sijui nini masista, unakuta sasa moyo wangu uko vizuri. Anaenda kwa moyo safi kabisa na anasema sasa kuanzia leo mimi nitakuwa ninakuja hapa na nimependa, ninamshukuru Mungu angalau ameniumba jinsi nilivyo. Tunaona wengine ni walemavu, angalau Mungu unanipenda, niko mzima. Naona najikubali jinsi alivyo. Lakini ukiwa pale nje unasema mawazo yangu tu, tatizo langu tu, mahangaiko yangu, lakini ukienda kuona wengine wanahangaika unaona la kwako sio tatizo. Kwa hivyo unajifunza kujikubali jinsi ulivyo. Kwa hivyo ni kusema asante sana. Mungu awabariki sana na wazidishie pale mlipotoa, ajazie na wape huyo moyo wa ukarimu. Asanteni sana.
Samahani sister, hivi jina halisi la hapa panaitwaje hapa? Jina halisi la hiki kituo.
Kinaitwa nyumba ya amani na huruma.
Na huruma.
Amani na huruma. Peace and mercy.
Ah, nyumba ya amani na huruma. Oh.
Yeah, peace and mercy. Ukienda Dar es Salaam ni nyumba ya amani na furaha. Yeah, kuna majina tofauti lakini amani lazima iwepo kwa sababu no munezero.
Mwenezi.
Ile maarufu ni Kalkuta.
Yes, Calcutta.
Teresia.
Saint Teresa of Calcutta, Mama Teresa of Calcutta. Au Guyaguya. Ukisema tu masista wa Guyaguya ni sisi, kwa sababu hapa kunaitwa Guyaguya, huyo anajua. Asanteni sana, Mungu
Asanteni sana.
Barikiwa.
awabariki.
Amina.
Karibuni tena.
Huyu unampa nani mtoto?
Hivi wamevinunua kule.
Au niondoke naye?
Nafikiri hapa tutakuwa tumemaliza.
Tumemaliza.
Asanteni.
Kuna sehemu nyingine ya kutembelea?
Na hapo kwa watoto pale wanakoishi ndio hawa, na kuna wengine ambao hawajaja, sio hao wamekuja wote. Kuna wengine wako pale wamekataa kuja,
Jaliwa.
Sawa.
hawapendi kuona watu wengi, kwa hivyo
Sijui.
Wako wapi?
wako pale chini
Kwa nini unaogopa?
Wapelekee tu.
wanaogopanga.
Sawa.
Lakini mnaweza kwenda kuwatembelea, hamna shida.
Ni hali ya watoto.
Hawezi mwenyekiti wangu.
Hamna shida.
Mimi nafikiri tumalize na kutembelea
Nimalize.
Tunatembelea watoto.
wale wengine ambao
Nifunge.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba, tunakushukuru kwa jioni hii, kwa vile umetulinda kutwa hii, tumeafikia majira haya ya jioni. Na kushukuru kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya upendo, kwa zawadi ya familia na kwa ajili ya marafiki ambao ni marafiki wa maskini, marafiki wa Siri ya Upendo. Nakushukuru, uzidi kuwabariki siku zote za maisha yao na familia zao zote. Wajalie afya ya mwili na roho popote waendapo kwenye shughuli zao, uzifanikishe. Tunaomba pia wanapotoka hapo, wanaporejea makazi yao, uwe nao njiani mpaka wafike pale wanakoishi. Utume malaika wako mlinzi awe anawaongoza mpaka wafike vituo vyao vya makazi. Tunaomba pia uzidi kuwabariki popote pale wanapoenda, wanapoketi, wanapolala, na wajaze na neema zako tele. Tunaomba pia wape moyo huo huo wa upendo, wazidi kuwajali maskini na wale ambao wasiojiweza, wazidi kuwashirikisha wengine upendo ambao umewajalia. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Atukuzwe.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Asante.
Tunaweza tukasaini.
Tunaweza tukasaini.
Yes.
Mtu mmoja.
We will ask you to